Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni Raila damu, Ruto mifupa. Mimi nataka kusema hivi, kurudi kwa Lagat kwa kazi imesaidia Wakenya wengi sana, kwa sababu tulikuwa na uhalifu yenye ilikuwa imeanza kufanyika Kenya. Kuna materrorist wenye walikuwa wameingia Kenya, walikuwa wanaingia kwa hospitali wanachoma, na hospitali moja unapata wanaenda kuchoma, na kuna watu wenye wako ICU watu karibu 100. Wakati wamechoma hiyo hospitali watu 100 wanakufa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumesema hatuwezi, mtu mmoja hawezi risk maisha ya watu 100. Heri huyo mtu mmoja ndiye apigwe wanlege risasi, wenye William Samoei Ruto alisema ndio watu 100 wakuwe wanabaki uhai. Mtu mmoja hawezi ingia kwa supermarket yenye imeajiri watu 3,000, anachoma hiyo supermarket, analoot hiyo supermarket, familia 3,000 wanakosa kazi. Huyo mtu apigwe risasi ya wanlege. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Lagat, wakati umeingia kwa serikali umerudi kwa kazi hivi, kuna vitu zilikuwa zinafanyika mbaya sana, na wakati wamesikia umerudi, walikuwa wamepanga maandamano jana ili waende waibe vitu zetu kama sisi business community, na wameogopa Lagat jana wakuenda. Lagat, tunakuomba uzidi kukaza kamba. Sisi kama hapa Jacaranda tuna support William Samoei Ruto. Fanya na mtu mwenye ako loyal, mtu mwenye anaweza saidia Wakenya, si mtu mwenye anasaidia ile mrengo ingine ile ya masikio ya punda, ati tunasikiza ground. Saa hii tulimpeleka rehab America, hiyo ugonjwa yake imeenda kumshika huko Amerika, tena ameanza kupigia wazungu kelele ati harambee harambee. Akirudi hapa Kenya, Lagat, chukua huyo mtu weka jela, kwa sababu wao watu ndio watu ambaye wamegrab Kenya. Huyo mtu ndio mtu ambaye alikula kondoo ya Uhuru Kenyatta baada ya kuna mashtaka ya kujibu. Sasa hii tena ameleta group ingine hapa wanajiita Gen Z. Manini hapa ma terrorist. Sisi kama Wakenya tutakubali vita ya Kenya ikuwe kama country ya nini ya Sudan ama ikuwe kama Congo. Wakongo sasa wanakuja hapa Kenya wanauza kahawa na wanasema wako ng'ambo kwa sababu country yao walianza vita kama hapa Kenya. Kenya hatutaruhusu hiyo vita ifanyike hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru Lagat. Wakati venye umeingia kazi hivi, hao wenye wanasochea hao vijana, chukua vijana wote, ingiza police station, kwa sababu tunajua au majenzi tunajua mahali wanatoka. Hao Gen Z wanatoka tu hapa juu ya mlima. Juzi wameenda maandamano Kisumu, hawajazaa Gen Z. Homa Bay hawajazaa Gen Z. Western hawajazaa Gen Z. Wenye wamezaa Gen Z ni Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo hao watu wasimamiwe pale Githurai 45, washikwe wote wawekwe ndani. Na mimi nataka kuambia Lagat, before ushike Gen Z, shika kiongozi wao ambaye anaitwa Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua.
Yes.
Shika huo mtu weka ndani, kwa sababu yeye ndiye anasponsor hii kabila ambayo inaitwa Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Gen Z iwezi kuwa Mombasa kuna Gen Z, Nyanza kuna Gen Z, Western hakuna Gen Z, Ukambani hakuna Gen Z. Hadi Gen Z natoka tu Murang'a peke yake. Gatundu South ndio Gen Z wanatoka. Mimi nataka kuambia Lagat, shika kiongozi wa Gen Z ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana.